Na waahidi vijana kwamba mtaoa na mahari yatatolewa na serikali ili kuondosha hili tatizo la ubakaji. Kwa vile unataka kuoa, utakuja wewe serikalini na serikali itakupa pesa, itakushughulikia juu ya harusi yako hiyo, utaondoka wewe. Na nataka niwaambie hayo yalikuwa yanafanyika Libya, sio jambo la ajabu hilo. Rais Gaddafi alikuwa anawapa vijana pesa wanaoa, anawapa nyumba wanakaa. Sasa na mimi Zanzibar ninavyoona kwamba utamaduni wetu unabadilika badilika, lakini tukiudhibiti unaweza ukadhibitika. Na thubutu kuwaambia kwamba utakuwa na uwezo wa kuoa mke wa kwanza, mahari yako yatatolewa na serikali. Ukitaka kuoa mathina na thulatha na waruba, hiyo pesa yako mwenyewe. Lakini vile vile ningetaka nichukue jukumu la kuwaambia vijana, kama nitapata ridhaa ya kuiongoza nchi hii, basi utalii hautokuwa huu. Lazima tutadumisha utalii kupitia vile wenzetu duniani wanavyofanya, kuwatumia wananchi wa nchi hii kuweza kuvuna pesa za watalii, na sio pesa za watalii kuvunwa na mahoteli peke yake. Wananchi wana uwezo mzuri wa kuvuna pesa za watalii kwa kuweza kufanya yale ambayo duniani yanafanywa. Na Zanzibar ina sehemu nyingi za vivutio, ina watu wengi maarufu waliokuja, ina watu wengi maarufu wanaotambulika duniani. Sasa sisi leo tunawaona watalii wanapita kwenye magari makubwa, wanakwenda zao, haya mambo yanahitaji marekebisho. Kwanza nikipata serikali, mtu yoyote mwenye hoteli ya nyota 5 hata kuwa na uwezo wa kumiliki mabasi ya watalii. Mabasi ya watalii yatamilikiwa na wananchi wengine. Madereva teksi wanalipa TRA na ZRB pesa nyingi tu, lakini hawana abiria. Abiria wanachukuliwa na mabasi, na mabasi hayo ni wenye mahoteli. Kwa vile mimi sitokubaliana nao hao. Una hoteli, gojea watalii waje ukae nao, lakini akitoka nje dereva teksi ndio mwenye uwezo wa kupata pesa nyingine na yeye. Hivyo ndio nitakavyokwenda mimi, ili tugawane ile keki ya watalii ndani ya nchi hii. Ndugu wananchi, nataka niwaambie, muda haupo, lakini nataka niwaeleze kwamba nikipata serikali, shamba la kuajiri vijana ni bahari. Bahari itakuwa ndio shamba la kuajiri vijana ili waweze kujinasua na maisha magumu. Bahari ina uwezo mzuri sana wa kuwafanya watu waweze kuishi vizuri. Tuna samaki wengi ambao kila mwaka wanakufa tani 60,000 kwa utaalamu waliokuja kutueleza. Wanakufa kwa sababu ya kukosa kuvuliwa. Vyombo vya kuvulia ni vichache na havina nguvu. Sasa hivi ndio bahati nzuri, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kumiliki meli za uvuvi. Lakini pindi nikipata serikali, nitaongeza meli zaidi ya 40. Na nafanya hivyo kwa sababu nitakuwa na uwezo wa kuanzisha viwanda vya samaki watakaosindikwa kupelekwa Ulaya ili kwenda kuuzwa. Wale wazungu wengi wanaokuja hapa wanakuja angalau wapate kusikia harufu ya samaki, maana yule samaki wao wanamuona kwenye kibati, harufu yake hawajapata kuisikia. Kwa maana hiyo wanakuja wengi waone. Ndio ukuta mzungu yuko kwenye kiti anakula samaki, anafyonza mpaka mwiba. Sasa mimi nawaambia kwamba pindi tukipata serikali hapa, tutakuwa na uwezo wa kuweza kuwafanya vijana wavue samaki na hatimaye kuweza kuwasindika na hatimaye kuwauza nje ili kuweza kupata pesa za kigeni.